Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Juu ya kufahamu umuhimu wa afya ya uzazi. Afisa mdhamini amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika hafla ya ufungaji wa mafunzo ya siku 3 yanayohusiana na afya ya uzazi, hafla iliyofanyika katika ofisi za TAMWA Mkanjuni Chake Chake. Amesema bado kuna uelewa mdogo kwa jamii katika kutambua afya ya uzazi, jambo ambalo linachangia kukosekana kwa afya bora kwa mama na mtoto.
Ukirelate na swala hili la jinsi ya kuweza kuongelea masuala mazima ya kuweza kutoa habari za masuala mambo ya uzazi kwa wanawake na wasichana ni hatua moja kubwa, kwa sababu mara nyingi taaluma hii inaweza ikaja katika kuzuia upatikanaji wa mimba za mapema, lakini inawezekana taaluma hii ikaja kwenye masuala mengine ya kuona tuondoshe zile ndoa za mapema, lakini ikifika wakati watu wanakuwa na uelewa wa kutosha kwenye masuala mazima ya kuona kwamba uzazi salama ni upi, utumiaji wa family planning, yani kupanga uzazi na vitu vingine vyote ambavyo vinaendana sambamba na masuala hayo.
Kwa upande wake, afisa miradi na tathmini kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar, ofisi ya Pemba, Mohamed Khatib Mohamed amesema mafunzo hayo yanalenga kuongezea uelewa waandishi wa habari katika kuandika habari zinazohusiana na afya ya uzazi.
Mradi huu ulikuja kuangalia namna gani waandishi wanaweza wakacover stories na program mbalimbali ikiwa na lengo la kuongeza uelewa kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, ikizingatia kwamba ni kitu ambacho kimewekwa nyuma sana kwa jamii na hasa kwa wadau mbalimbali kuona kwamba hawatilii umuhimu masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo tulifanya study ambayo ni baseline survey kuangalia namna gani waandishi wanaripoti masuala mbalimbali ya afya ya uzazi wakizungumzia elimu pamoja na huduma ambazo zinapatikana katika vituo mbalimbali. Tukagundua kwamba coverage ya media kwa waandishi wa habari kuhusu masuala ya sexual reproductive health ni ndogo sana. That's why tukasema sasa tuandae mafunzo kwa Unguja na Pemba, tuwaonoe waandishi waweze kuelewa masuala ya afya uzazi na majukumu yao kama waandishi katika kutoa elimu, kutetea haki za wanawake katika masuala hayo ya afya ya uzazi, lakini vile vile kuangalia kuna changamoto gani ambazo zinakwaza vituo vyetu vya afya vinavyosababisha hii haki ya uzazi kukosekana na hatimaye tukapata athari mbalimbali ikiwemo vifo vya wazazi na watoto.
Akiwasilisha mada katika mafunzo hayo, mkufunzi kutoka kitengo cha afya Dr. Rahila Salim Omar amewashauri wananchi kutumia uzazi wa mpango katika kuimarisha afya zao, huku mkufunzi wa Tume ya Ukimwi Pemba ndugu Ali Mbaruk Omar akiwaomba wanajamii kufika hospitali na vituo vya afya pindi watakapobaini mabadiliko ya miili yao.
Ambaye hajatimiza miaka 2 ufanisi wake, maanake yeye anakuwa umeshamnyima kipindi kile cha kunyonya yule mtoto wako. Lakini pia kunakuwa na kikwazo chengine kwamba hujamaliza, umeshabeba mimba nyingine, mikiki ya ujauzito na ulezi wa mtoto mwingine ambaye bado hujamwachisha pia inakuwa ni shida. Kwa maana hiyo, ikiwa atatumia uzazi wa mpango, ana uhakika wa kunyonyesha miaka yake miwili, akapumzika, afya yake ikarudi, ili atakapokuja kubeba ujauzito mimba nyingine isimsumbue wala wasiweze kupata matatizo, mfano kama kupata upungufu wa damu, kuzaa, yani yule aliyekuwa hakutimiza miaka 2 kuweza kupata utapiamlo. Lakini ikiwa atakuwa anamnyonyesha kafika miaka 2, kwa hiyo mtoto atakuwa na afya yake nzuri na yeye mama atakuwa na afya yake nzuri.
Kuna discharges ambazo hazieleweki, zinatoa harufu wakati mwingine, au wakati mwingine kunatoka damu, au inawezekana unabinya inatoka usaha, basi inawezekana nenda kwa daktari haraka.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.